Mheshimiwa.
Kiongozi wa chama chetu cha ODM Baba Raila Amolo Odinga, viongozi wote wa chama cha ODM walioko hapa, ODM, ODM. Mimi sitakuwa mrefu maneno, nataka tu kusema kitu kimoja, ya kwamba sisi sote tumeweza kupitisha zile sheria za chama chetu na tumezikubali. Hata tumeweza pia kupunguza nambari ya wale watu ambao wataketi katika vituo ambavyo tutafanyia zile kura zetu. Hilo ni jambo ambalo tumekubaliana. Kwa hiyo cha umuhimu ni kwamba sisi tukiwa tunazingatia hayo, kuna sisi ya kwamba tunaweza kukosana wakati huo. Mimi ninaomba kitu kimoja, ya kwamba sote tuwe timu moja. Kuna kushinda na kushindwa, lakini ukishindwa sio kuleta matusi ama kutukana chama. Baki ndani ya chama, kwa sababu tunajua ya kwamba ni ndani ya chama cha ODM ndio kutapatikana haki. Cha pili, baba, nataka kuhakikishia katika safari yako unaokwenda hivi sasa, sisi kama chama cha ODM tumekubaliana sote na vyama vyote pia ndani ya Kenya mmekubaliana vyote, na wananchi wote ndani ya Kenya wamekubaliana ya kwamba safari hii unaokwenda ya Muungano wa Afrika, wewe kuwa mwenyekiti, hizi baraka zote za Wakenya uko nazo, na mimi niko na imani mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba kiti hichi utakikalia baba, na utakapokalia wewe baba, litakuwa furaha kubwa kwa sisi kama wanachama wa Orange Democratic Movement. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu tunakuombea katika hii safari uende salama. Najua utakuwa na mbinu nyingi sana za kutembea huku na huku, lakini utafaulu. Ya mwisho kabisa nataka kuwahakikishia tuko na serikali ngumu sana, serikali ambayo wale wanaoketi ndani ya Senate kama wabunge, masenators wote wamewahi kuchukuliwa, na kuna wengine wetu pia wamenunuliwa, wameenda pande ile. Lakini sisi ambao tuko pale tukiwa na Secretary General tu hapa, tutasimama ngangari na zile sheria ambazo mlisema tupitishe, zile sheria 8 ambazo tunasema tupitishe za NADCO, tutaona ya kwamba vile baba ulivyosema kwamba tupitishwe bila kuwa na pingamizi ama bila kugeuzwa chochote, tutazipitisha ndani ya Senate sisi kama wabunge wa Orange Democratic Movement. Kwa hayo machache baba, nasema asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki katika safari yako. Asante.
Another round of applause to the senator. Before I call the next speaker, there's something that came up and I thought there was need to just respond to it and make some clarity. There was an issue that was raised regarding the frustrations the government, the frustration that the governor, Kisii County, is going through. And as a party, we are seized of this matter. I want to report very clearly that the party is seized of this matter, the party leader is seized of this matter, and it is a matter that we are not taking lightly. We are behind Simba Arati, who is the governor of Kisii County, and as a party, we will hold the government accountable and responsible for anything that would happen to our great governor, Simba Arati, who is also the vice chair of our party. So we are not taking it lightly. Be warned, the government, that we know all the things that you are doing, and we will not allow you to do all that you are doing to our governor. Let me take this opportunity on behalf of the Council of Governors to welcome the governor for Kajiado, who is going to speak on behalf of the governors, Ole Lenku, His Excellency Ole Lenku, to come forward. And thank you
very much. Our party leader, Your Excellency.